Siku ukibaini kuna mtu anakusaliti au amekusaliti, unapaswa kumsamehe, lakini hautakiwi kufanya makosa ya kumpatia uaminifu tena kwenye maisha yako. Watu wengi walijikuta wanaangamia kwa kuwarudisha watu wasaliti kwenye mifumo ya uaminifu katika maisha yao. Hata mfano ukisoma Biblia Takatifu, kuna mtu anaitwa Samson. Aliweza kufanya makosa makubwa kwenye maisha yake kwa kumrudisha mtu msaliti kwenye mfumo wa uaminifu wa maisha yake. Samson alikuwa ni muamuzi. Tukizungumzia waamuzi, ni cheo kikubwa sana kwenye Biblia. Tena alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Unajua Biblia ilizungumza juu ya makuhani, ikazungumza juu ya mitume, ikazungumza juu ya manabii, wachungaji. Lakini ukisikia mtu alikuwa anaitwa muamuzi kwenye Biblia, tafasiri yake ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanainuliwa kwa lengo la kuokoa jamii kipindi ambacho jamii hiyo labda inapitia kwenye hali ya mateso. Wana wa Israeli walivyoomba kwa muda mrefu, Mungu aliwainulia muamuzi ambaye ni Samson. Lakini Samson alijikuta anafanya makosa makubwa ambayo yalimgharimu zaidi maishani, kwa sababu aligundua kabisa Delila ni miongoni mwa wanawake ambao wanamsaliti na amefanya majaribio ya kumwangamiza kwa mara nyingi, lakini aliendelea kumpatia nafasi kwenye maisha yake, kitu ambacho kilimpelekea mwisho mbaya kwa Samson, kwa sababu Samson mwisho wa siku alitobolewa macho, aliwekwa gerezani na aliishia kwa mwisho mbaya. Ingawa Mungu alimsamehe, lakini kwa upande wake mwisho wake ulikuwa ni mwisho wa mateso zaidi. Kwa hiyo unashauriwa, mtu akikusaliti unapaswa kumsamehe, lakini hautakiwi kumpa tena nafasi ya uaminifu kwenye maisha yako, kwa sababu usaliti ni kama ngozi. Mtu kama ni mweusi ni mweusi tu, hata akijichubua mwisho wa siku rangi yake itamrudia. Usaliti ni kama tabia tu, mtu anaweza akaigiza igiza akaigiza igiza, mwisho wa siku atarudia tena. Mtu akikusaliti unapaswa kumsamehe, lakini usisahau matendo yake ya usaliti, na hautakiwi kumpatia tena nafasi ya uaminifu kwenye maisha yako ama moyo wako. God bless you. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii.